Kwa tunauza sana jezi. Sana. Umeona eh? Kwa hiyo hatujawahi kupigwa. Sasa jezi za nani? Za Vunja Bei ndio zimepigwa nani?
Hayo umesema.
Au Sandaland?
Umesema wewe.
We unasema kwa sababu alipokuwa shega kule. Sie kila siku tunapanda viwango, kila siku.
Bwana, mwitikio mmeuonaje kwanza kuelekea kwenye michuano ya kimataifa?
Kwanza wananchi wa hapa kwenu wapi?
Hapa panaitwa Ngobedi.
Ngobedi.
Zingiziwa.
Zingiziwa Ngobedi. Wana Simba wa Ngobedi wamekuja kwa nguvu kubwa kabisa. Nimepita mimi Chanika, mimi nilianza kufika nikawa maeneo ya Chanika, watu wote wakasema jambo liko Zingiziwa huko. Haijawahi kutokea. Kujisemea Mzaramo kutenda giladi msimulile. Hai hai Ngobedi kumtandile. Wamefanya kusudi watu wasimulie huku kote. Walichofanya kijiji cha Ngomeni haijawahi kutokea. Ndio hii unaona umati wote. Unapaona kama kijijini, mji mpya huu. Lakini hawa watu wametoka wapi utashangaa. Na jambo limenani la wana Simba, mahema yamekaa, pamependezwa, wamepamba vizuri na nini.
Sio sherehe hii, ni wana Simba.
Umewaona kuna mpaka wachekinoma wapo pembeni. Yaani nasema walinzi wale walovaa gwanda vizuri kabisa. Wapo huku wa kampuni. Sasa usifanye masiala bwana.
Wengine tupo wa imani zingine.
Ala. Na kama huyu unamuona mbunifu.
Wa imani zingine tupo hapa.
Usije kunani kumuona Spider, lakini na huyu familia ya watu wa wafu nayo yupo.
Manganyu.
Manganyu.
Wazee wa Manganyu, Mr. Mapembe.
Akosi.
Ai, nyenye Simba tuna baya.
Bwana, wapinzani wenu si haba wanaingia leo usiku.
Ai, ya moto.
Mnawapa onyo la kiasi gani wanapokuja katika dimba la Benjamin William Mkapa?
Simba ya moto.
Sisi Mkapa sisi hatuwapagi onyo, tunawaambia tu pale kwa Mkapa kuno kwa kukaja kuisanimia na kubuja kitali. Sie pale nyumbani atakayekuja na nguo anaondoka uchi.
Yaani ni
Ndio uwanja wetu tunaotegemea. Ndio maana tulivyokuwa tunacheza fainali ya shirikisho, wale jamaa zetu Ngogwe walitupiga vita tukacheze Zanzibar kwa sababu wanapajua kwa Mkapa sie tungemfanya nini yule. Wallahi ingekuwa historia haijawahi kutokea. Na akamuulize Oloya mechi ya mwisho kama ile, Oloya ilikuwa sisi akishinda yeye anaondoka, tukishinda sisi tunaondoka.
sisi mkate tunakula bila chai.
Alichezea saba pale na kwake katupiga tena saba yai. Sio 7-1, sijui 7-2, saba yai pale Oloya. Sasa ilikuwa Berkane ndo anakuja kuzalilika pale, lakini wakafanya fitina, nendeni kule, nendeni kule, wakawakimbiza. Na wao wakaangalia mashindano haya walivyowaona wale wote wafuga ndevu, wakasema na hawa wafuga ndevu na hapa kwa Mkapa watakuwa na nguvu kubwa, wacha twende kule visiwani. Wameenda kubahatisha kule, yani kule kama wameenda kubeti, itakuwaje? Lakini licha ya hivyo hapa wameona mashabiki hawana, kule wamekwenda kwa ajili ya kupata mashabiki wapya. Kwa hiyo wamekwenda kwenye mashabiki wapya.
Bwana, mnawaombea jema lolote liwapate siku ya Jumamosi wapinzani wenu?
Lazima
Jema liwapate.
waondoke baba, mimi niwe mnafiki?
Waondoke salama tu.
Wao walituombea mazuri, wale wanaweza kutuombea mazuri sisi?
Wakiwa goli nyingi.
Hawajavaa fulana za nani za Berkane, wewe kuwaona wale. Sisi wakati tunacheza kimataifa tunashinda, tunashinda, tunaingia robo, tunawafunga Waarabu. Wao walikuwa wanasema oh, mnawafunga kwa sababu ya corona. Wao walikuwa wakiingia tu mtama raundi ile ile ya kwanza tu mtama chali, wanarudi nyumbani. Tunawauliza corona nyie mnayo au wale peke yake? Oh, wakahamia kwenye mwaka robo pale ndo tukapata ngedere. Sio kwamba hataki chai, kuipata chai ndio mtihani. Sukari wapi, jiko wapi, kibiriti, majani ya chai, kijiko, anaenda kula majani. Kwa hiyo na wale ile robo fainali walikuwa wanaitaka, ila kwenye kuipata ndo tabu. Ndo maana juzi hapa robo fainali wamedondoka. Umeona kwenye club bingwa wameshindwa, na wapo Benjamin Mkapa wakaikumbuka ile, wakasema na hii, na wale walikuwa Waarabu na hii Waarabu watatu, tuondokeni kule kwa mzee Jabu wa Injinia Zanzibar, na kule ndo kubaya kuliko huku.
Goli moja alikuwa anaipata. MZARAMO kubaya.
Wazanzibari kiingilio cha shilingi 5,000 hawataki, kiingilio shilingi 2,000 labda wafanye bure kule. Huku si wameona watakuwa hawapati watu kule, sasa wamefanya na hela, wakati wao heshima yao ni kufanya bure.
Bwana, kwa kumalizia waambie neno mashabiki wa Simba Sports Club wanaokutazama kwa muda huu.
Niwaambie tu wana Simba tuna jambo letu Jumapili ili tukamfunge Petro de Luanda. Wana Simba wote kwa hali na mali inatakiwa kukutana uwanjani, lakini kwa sasa hivi niwausie, tiketi zipo hii mapema. Mnavyokosa kuna watu mikoani wanakuja magari kwa magari. Watakapo Pokuja wale watakuwa washanunua, baadaye mtalanguliwa. Tiketi ya 5,000 utanunua shilingi 40,000 na inatokeaga. Kwa hiyo nawahusia wana Simba, tiketi wanunue mapema. Jambo la Simba halina jambo dogo. Utazalau sasa hivi, baadaye upati kabisa. Kama za makitajiri kule zishaanza kuisha. Ziisha. Sasa tunakwenda utaona VIP A, VIP B, utakwenda tena na hizo zote zikakauka.
Neno moja kwa majirani kwa jezi zao, pamoja kwa kumalizia pia kwenye michuano ya kimataifa.
Sie tunawaambia kila mtu ana jambo lake, basi aishi atakavyo, Mungu atakachomjali akupata hiyo hiyo. Akikupa gumba, akikupa donge la mkaa, basi inshallah litamsaidia.
Mzaramo mara pap, jirani kashinda, Simba kafunga.
Inatokea Simba anapofungwa kwenye mashindano haya, sisi kwanza break ya kwanza uelewe robo finali. Sasa wao wanaojipangia atafutwe Mwarabu mwingine angende naye wao, ina maana wanamfanya Al Ahly asiongoze yeye, Al Ahly awe kibonde kwake yeye. Mambo yale anaweza Simba tu. Mimi nakwambia siku zote watu wanashindwa kuelewa kujisemea mwenga mmoja asio hili ana lile.
Shukrani sana kaka.
Pamoja.
Ule uzi bwana, no.
International.
Tusisifie ubovu. Ngwale acha kusifia ubovu bwana. Na Yanga kinachowakosi kitu kimoja. Kuwaazia Simba. Yaani hamna kitu kibaya Ngwale kama utengeneze nyumba afu na huku unaangalia nyumba ya jirani. Lazima utaboronga. Ndio Yanga anachokifanya. Yaani wanatengeneza jezi zao wanawaza jezi ya Simba. Itakuwaje itakuwaje itakuwa matokeo yake wanakuja wanaboronga. Wanakuja kutolea ile jezi pembe nne ile. Yenye siku ya mita 400, mita mraba siku ya mita 400. Jezi kama kiwanja cha nini vile. Pembe nne, yani imekaa hivi huku na beacon, huku beacon, huku beacon, huku beacon. Ile ya njano ile.
Kimataifa sasa ile Mandala.
Sasa si ile jezi imekaa pembe nne au uioni? Ile ya njano pembe nne. Haya, ile ya kijani sawa, matikiti. Wameamua kutuletea matikiti. Sawa, sisi tunashukuru.
Inafanana na tikiti ile.
Haya, lile buibui na jeusi ametuletea buibui. Sasa sisi tufanye nini? Umesikia? Kwa hiyo sisi, mimi naona Yanga wangejitahidi kufanya ubunifu. Wangefanya ubunifu kutengeneza jezi zao kuliko kadri wanavyotengeneza jezi huko wanazo jezi za Simba. Mimi naamini ile jezi ya Yanga hata ukiona ile uisimamishe na hii hapa bado. Jeruti huyu. Jeruti.
Kimataifa Mandala.
Nisikilize Jeruti, unamjua Jeruti vizuri? Unamjua Diadora vizuri? Diadora unamjua? Yeah. Mtengeneza jezi. Na nampongeza sana. Nani? Sheria Ngoi.
Kwa nini sasa unampongeza?
Nampongeza kwa sababu yule bwana mtaalamu wa ubunifu wa jezi. Kipindi yupo anatumiza sana kichwa. Na nataka nikupe exclusive news.
Nipe exclusive. Mzee wa madini.
Msimu ujao kwenye ile kabineti ya Diadora tunamuongezea pale Sheria Ngoi. Tunataka tumtie Sheria Ngoi pale katika management ya Diadora, katika ubunifu, kwenye management ya ubunifu. Msimu ujao Simba tunamtia pale Sheria Ngoi. Ubunifu uongezeke maradufu.
Alikuwa anawaumiza.
Ah, yule jamaa anajua. Yule jamaa anajua. Alikuwa anatengeneza jezi za Yanga kali sana, kuondoka yeye tu. Basi malonyaronya, muda wote atolea malonyaronya. Muda wote malonyaronya, muda wote malonyaronya. Sisi tunashukuru jaza kwa mao. Ya.
Ile ya kijani ile vipi ile kwanza? Tuanzie ile ya kijani.
Ile sio jezi, ile ni tikiti. Na jezi afu kuna tikiti, ile ni tikiti. Huwezi kulidiscuss kuliongelea sasa vile ni tikiti. Ya. Jezi Yanga msimu huu. Mimi mpenzi yangu ni Yanga. Yanga tena. Alikataa jezi za ligi kuu. Akaona bora avae jezi za Simba. Nikasema ngoja klabu bingwa atoe jezi nzuri. Mbaya, kazikataa tena, akasema sitaki, nitavaa jezi za Simba. Hapa tunasubiria tuone Simba atatoa uzi gani. Na habari nilizozipata uzi wa Simba.
Mandala, nimesikia mnatamani zile za mazoezi zile za pre-season.
Sio habari nilizopenyezewa hizo jezi za Simba. Ngoja uone Ngwale. Wote nyinyi mtavaa jezi za Simba, waandishi wote nyinyi mtavaa jezi za Simba kwa ubora na uzuri. Jezi za Simba za msimu. Wewe Ngwale utavaa jezi ya Simba. Tutakutolea ile tangazo ambalo tutalifuta. Mimi nitamwambia Diadora seke tangazo kwa ajili yako wewe uvae.
Special kwangu.
Kwako yani tangazo ile lisikae lifutwe.
Mandala wewe. Ni kama zimekufurahisha fulani hivi.
Sisi of course sisi Simba. Of course sisi Simba bwana tuna fly kwa sababu tunatengenezewa sasa hivi, kuna mazingira tumetengenezewa kwamba tumetolewa pressure kwamba tunatengenezwa jezi nzuri, si ndio? Tunaboreshwa kikosi, tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo kifupi mimi na enjoy. Na enjoy sana na tena nimefurahi, sio kuenjoy tu, nimefurahi. Yeah.
Mandala,
Anapita. Ngwale una ugumu wewe, wewe mjui Simba. Simba anapita.
Petro Atletico de Rwanda.
Anapita. Jana nimekupa statistics zake timu. Nimekupa mifumo yake jana, si ndio? Nimekupa mifumo ikinifu na nimekwambia ubora wake upo sehemu gani na uzuri wake upo sehemu gani. Ila Simba wana ubora mkubwa kuliko hawa. Yeah.
Kwa mnyama njia nyeupe.
Yule anaondoka mnyama yule.
Waliokimbilia Zanzibar vipi?
Bas, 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 bas. Bas, wamekimbia. Imeisha. Sisi waandamizi tuliweka kibango pale uwanja wa Taifa. Tuliwaambia kama unajiona huwezi kufuzu robo, usiutie aibu uwanja wa Taifa. Mtu kama anaona huna uhakika wa kuingia robo, ama. Wameamua kuhama. Yeah.
Kama huna uzoefu?
Ama wameamua kuhama. Yeah.